Good morning, everyone.
Morning.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Our guest of honor, Minister Ummy Mwalimu, Minister for Health, Community Development, Gender, Elderly and Children. Representative from the Ilala District Commissioner, Mr. Nicodemus Shirima, head teachers of Kisutu Secondary School, Wailes Primary School, Benjamin Mkapa School, and let me say a very warm welcome to the children and the students of Mlimani Primary School, because you did a fantastic performance.
Mm.
And if that is what they teach you in school, you can teach a lot of other people the value of saving. Very well done.
Mm.
You're welcome. Ladies and gentlemen, we are here this morning to create extra awareness and additional awareness about the value of financial planning and saving for young people in Tanzania. And when we say young people, basically we talk about everyone from the day they're born till they're 18 years old. And the value of financial planning, the value of saving, the value of financial literacy and capability, I think is beyond any doubt.
Mm.
When we all understand what it takes to do financial planning for our future and for our children's future, we're able to help grow the economy. And I think what the children just said, you can save or you can spend. If you save, you have something for later.
Mm.
You have something because you want to go to college or university. And for the parents, and which is why we actually started this whole project, we did a lot of market research together with the NGO organization Women's World Banking. And what we got back from most of the parents, especially most of the mothers, is one of my primary objectives is to help fund an education for my children. And what is important is that from the day the child is born, you save a little bit every month or every 2 months or every 3 months or every time you have a little bit of money, save a little bit of that money on a dedicated account for the child. And when the child is 18, they're able to spend that money on an education, which is so important for their future. So at NMB, we're very happy and we're very proud that we have a proposition for every parent or every guardian or sometimes every grandparent who would like to save for their children's future. And we have a particular account for children because when children become 11, 12, 13 years old, they're old enough to start planning and savings themselves. And the children from Mlimani School have just given us that example. If you have a little bit of money, you can put it on an account and you only spend it when you need it. And if you have an account, an account comes with an ATM card, and you can go to the ATM and withdraw a little bit of money. But don't withdraw it to buy candy. Withdraw it because you maybe want to buy a book for school, or you need to buy some pencils, or sometimes maybe your parents put money on your account because you have to buy some food at school.
Yeah. Mm. Mm.
I mean, that's a good reason to spend money. So with the support of NMB, we said, what can we do more? Not just have the accounts, but also do financial capability training at schools. So our Wajibu proposition is a combination of financial capability training at schools combined with the accounts that we can open at NMB. And throughout all of our NMB branches, now I'm losing count whether it's 2011 or 12 or 13, we have champions, NMB staff, who go to the schools in the areas where we have the NMB branches, and our champions team up with the schools, sometimes the school clubs, and do financial capability training.
Mm.
At the primary schools, to the parents, at the secondary schools, both to the parents and the children. And as part of the training or after the training, we encourage people to open NMB account. The Mtoto account for any child or for any parent who wants to save for the children. The Chipukizi account, which is a transaction account, not so much a savings account, it's a transaction account for any child between the age of 13 and 17. They can use the account, they can go to an ATM, they can withdraw money. And the good thing is actually that there's a little bit of attention from the parents, because once the child withdraws money from the ATM, the parents receive an SMS message that the child has done so. So we pair the accounts together with the Mwanachuo account, the account for students when they're 18 years old and hopefully go to college or university and need a separate account. And we call that together, and the children have already said that, Jifunze, Jipange, Wajibika.
Wajibika. Jifunze, jipange, wajibika.
Absolutely.
Yeah.
So we're very pleased to have you all here today. As I said, we launched this a year ago. Actually, we came to Mlimani School and launched the program. Some of you may remember that. But we feel that this is something that needs and requires attention all the time. So it is our idea, and thank you very much, Honorable Minister, for coming and supporting it, to relaunch, actually not relaunch, to create more awareness about the importance of accounts for children, about the importance of saving, and about the importance of teaching children financial planning and learning what it takes to have an account and to financially plan for your future. We do this with some government support. We go to schools, and of course we would like to support from the schools, work with them together, put maybe financial capability as part of the school curriculum. At NMB, we're happy as NMB staff to be a little bit of a teacher in the schools for financial capability teaching. And of course, we only want to do this together with schools. So we're hoping, and I think we have a good dialogue with the government to see how we can make this an integral part of a school curriculum. When we look at the data that we have, for example, the recent FinScope Tanzania report, there is a lot of progress that we make already in Tanzania, where we have formal financial inclusion of 65% of the adults, growing by 14% between 2013 and 2017. But we feel there's a lot more we can grow and there's a lot more we can do in order to make sure that all of us in Tanzania become financially capable and help develop the economy of the country. So we always say, if the money is under the mattress, it doesn't do anything for the economy. But if the money is on a savings account with a bank, the bank can turn around and use that money to provide loans to smallholders and micro businesses. And that's the role of NMB in the economy. We would like to attract funds on deposit and savings accounts and use those funds to provide loans to small business owners. Small business owners are actually what drives and grows the economy of the country. So without further ado, I'd like to thank you all for celebrating with us today the awareness campaign of the Chipukizi account.
Or actually Chipukizi Mtoto and Mwanachuo, our whole Wajibu proposition. Thank you very much, Minister. With your portfolio of children in your portfolio, it's so important that we emphasize the importance of financial planning, financial literacy, financial capability for children. So thank you very much for being here. And thank you all for listening and spreading the word that saving and financial planning is important for the future of Tanzania. With those few words, I would like to ask the representative from Ilala District, Mr. Nicodemus Shirima, to say a few words and introduce our minister. Karibu sana.
Thank you very much. Asante sana. Mheshimiwa Ummy Mwalimu,
Nani?
Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mkurugenzi mtendaji wa NMB, Madam Vicky, Zonal Manager wa NMB, viongozi wote mlioalikwa, waandishi wa habari, watoto, wakuu wa shule, walimu wakuu, itifaki imezingatiwa. Kwanza nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuitikia mwaliko huu kuwa mgeni rasmi katika kuhamasisha mpango huu wa Wajibu ambao kama mkurugenzi alivyoelezea ni kwamba watoto wetu, anatushauri, anaishauri serikali ili katika silabasi yetu tuingize ya kuhusu mambo ya akiba ili watoto kuanzia mnapokuwa mwanze kukua na elimu kama alivyotuambia hapa. Naamini watoto hao wa mlimani kutoka mlimani wako mlimani na wanaamini kwamba watakwenda mlimani. Hao walikuja hapa mtakwenda pale mlimani mlipo pale, mtakwenda mpaka chuo kikuu kabisa kutokana na uwezo wenu mlionyesha hapa. Kwa hiyo naamini nyinyi mmewakilisha watoto wengine ambao hawakuwahi kuja hapa kuonyesha uwezo wa watoto wa Tanzania wakiandaliwa vizuri. Na kwa kuwa nyinyi mko chini ya wizara hii na mama yenu waziri yuko hapa, naamini kwamba ataendelea kuwapigania ili baadaye muweze kufikia malengo yaliyo ambayo serikali inategemea baadaye taifa letu liwe taifa la viwanda. Serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Magufuli ni serikali ya viwanda, na nyinyi vijana mmeshaanza kujua kwamba hii ni serikali ya viwanda. Niseme mengi, ila niombe nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Waziri na nimueleze kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mama Mjema alipenda sana kuwa sehemu hii, lakini alikuwa ashapata, kuna mwaliko mwingine alikuwa ameshaupokea kabla ya kupata mwaliko wa NMB. Kwa hiyo sio kwamba amenani hapo kwa sababu ya kwamba labda hakuupa umuhimu, ila ni kwa sababu alishawakubalia watu wengine akanituma mimi nimwakilishe, na naomba uongozi wa NMB uchukue salamu za mkuu wa wilaya kwamba amechukulia swala hili kwa uzito mkubwa na anaomba radhi kwa kutokuhudhuria. Kwa hiyo mwisho naomba Mheshimiwa Waziri nikukaribishe uweze kuongea na hadhara hii iliyo mbele yako. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Asante. Asante sana Mkurugenzi mtendaji wa benki ya NMB, Madamu Ineke. Is that how?
It's fine. Yeah, he's Ineke.
Ineke. Ineke or Ineke?
Yeah, Ineke.
How do you pronounce? Ineke Bussemaker. Mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Ilala Bwana Nicodemus Shirima, watumishi na viongozi wa benki ya NMB, wafanyakazi wenzangu kutoka serikalini ambao mko hapa, namuona mkurugenzi wa maendeleo ya watoto, walimu wetu ambao mko hapa, Watoto wetu wapendwa, wafanyakazi wa NMB, ndugu wanahabari, habari ya asubuhi. Kwa kweli sina maneno mengi, lakini kwanza nimshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa NMB kwa kunialika katika tukio hili muhimu la kuongeza hamasa na elimu kwa Watanzania, hasa wazazi na walezi wenzangu, juu ya kujiwekea akiba hasa kwa ajili ya watoto wetu, lakini pia kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu namna bora ya kutumia fedha kwa ajili ya ustawi wao wa sasa na wa baadaye. Nakushukuru sana na uliponialika kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili. I think I was not well informed, but I really wanted to come with my daughter. I wasn't aware that, yeah, she's 8 years. She's at Aga Khan Primary School. Sasa I have two girls, mmoja ni 12 years and another one is 8 years. Lakini ningejua, I really wanted actually my daughter also to open a chipu, what do you call it? No, the other one is Chipukizi.
Mtoto Chipukizi, yeah.
And then, yeah, because I really want to set also to be your ambassador. Yeah, so maybe I'll come with her next week.
You should, yeah.
Yeah. But really this is very, very important. Hili swala ni muhimu sana kwa sababu tunazungumzia haki ya mtoto kulindwa. Moja ya haki kubwa za mtoto, kwanza wanasema kulindwa, kutobaguliwa, kuendelezwa. Na njia nzuri ya kumwendeleza mtoto ni kwa ajili ya kumfundisha pia kumjengea uwezo wa jinsi ya kujipanga katika masuala ya fedha, lakini pia na kujiwekea akiba. Kwa hiyo tukio hili ni muhimu sana kwetu sisi ambao tunasimamia sera ya maendeleo ya mtoto, na kwa sababu uwekezaji mzuri ambao wazazi walezi wenzangu tunaweza kufanya kwa watoto wetu ni kuwekeza kwenye elimu. Na hata kama ndio Mheshimiwa Rais anatoa elimu bure kwa shule ya kwa ajili ya msingi, lakini ziko gharama ambazo mzazi pia unatakiwa kugharamia, ikiwemo chakula, lakini kama tulivyosema hata elimu ya juu, lakini pia masuala ya madaftari na vitu vingine. Kwa hiyo niwapongeze sana NMB, na nilikuwa naangalia takwimu za watoto Tanzania. Tukiangalia projection za National Bureau of Statistics 2017, watoto ni zaidi ya 50%. Kwa hiyo tunazungumzia kundi muhimu sana, na kwa mujibu wa sera na sheria zetu mtoto ni mtu yoyote ambaye ana umri wa chini ya miaka 18. Kwa hiyo kama Watanzania tuko milioni 50, maana yake tuna watoto milioni 25. Na jambo ambalo amelizungumza mkurugenzi mtendaji kwamba uchumi tunaweza tukaona hii hela ni ndogo sana, lakini ina impact kubwa sana katika kujenga uchumi mkubwa wa nchi. Kwa mfano tungechukulia let's say maybe 50% of 25 million children in Tanzania, kila mtoto tumwekee tu 50,000. Nilikuwa napiga mahesabu hapa, unapata almost bilioni 500 na kitu. It's too much money. Yaani tukisema tu watoto hawa tunataka kufikia, tunataka katika watoto milioni 25 ambao wako Tanzania, basi angalau watoto milioni 10 tu wawe na saving angalau kila mwaka 50,000 tu ni bilioni. You know what I'm talking?
Yeah.
Yeah, thank you very much. It's almost, kwa hiyo ni kama ni tukiweka 50,000 ni bilioni 500. It's too much money. Na unasema vizuri bilioni 500, uchumi mkubwa unajengwa kuanzia uchumi mdogo. Kwa hizi bilioni 500 kama unavyosema zingeweza kuongeza revenue za serikali, lakini mwisho wa siku tunawahakikishia watoto wetu kwamba wana uhakika pia wa maisha yao ya baadaye. Na nikiangalia watoto kwa mfano wa umri wa miaka 0 mpaka 15 ni milioni 23. Kwa hiyo nilikuwa napiga mahesabu, napenda sana sikupiga mahesabu, bahati mbaya ingawa sikufanya vizuri kwenye hesabu. Lakini unaweza ukaona hela hii mnaweza mkaiona ni kubwa, lakini sio hela ndogo sana. Na jambo kubwa nimefurahi kwamba mmeamua NMB kwenda kujenga uwezo huu wa watoto kujifunza, wanachosema wenyewe jifunze, jipange na wajibika, kwa sababu Watanzania jamani, sambamba na changamoto tulizokuwa nazo, Watanzania kwenye matumizi yetu hatuna vipaumbele. Yaani mtu mama tu wa kawaida yuko tayari atumie hata 200,000 kwa ajili ya kumnunulia beseni shoga yake Ambaye mtoto wake anafikisha miaka 40 au sijui kitchen party. Mtanzania kitchen party atachanga hela nyingi sana. Lakini mwambie amwekee mtoto wake hiyo katika hiyo 200,000 unaenda kufanya vibeseni na wanaita na nini sijui kutunza. Basi kabla hujafanya, hebu katika kila hela unaopata jiwekee tu kwamba 10% leo nimepata 50,000 nataka nikamtunze shoga yangu, basi kwenye hiyo 50,000 angalau 5,000 kamwekee mtoto wako akiba benki. Kwa nimefurahi kwamba tunaanza na hawa watoto. Sio kwamba watu hawana fedha, watu wanazo. Mwingine ataanza, mimi sisemi watu wasinywe pombe, wanywe pombe ndio sehemu ya maisha na kufurahi, lakini kabla hujapitisha raundi 10, jiulize mtoto wako ana wajibu account. Je, katika zile round, katika ile 100,000, maybe 10,000 tu kaiweke kwenye akiba ya mtoto. Sisemi watu wasinywe pombe, sisemi watu wasiende kwenye mastarehe, lakini mimi ninachotaka angalau tuwe na utamaduni wa kuweka akiba kwa ajili ya watoto wetu. Na nimefurahi kwamba tunaanza na hawa watoto. Hawa watajipanga. Maisha siku hizi ni kujipanga. Fedha hazitatosha hata siku moja. Hakuna binadamu atatosheka na fedha. Lakini muhimu ni kujifunza, kujipanga na kuwajibika kwa hicho ambacho umekuwa nacho. Kwa hiyo nashukuru sana NMB kwa mpango huu ambayo unataka kuwaelimisha watoto na vijana wetu jinsi ya kuweka akiba na kutumia fedha kwa utaratibu ili ziweze kuwasaidia katika masomo yao, familia zao na taifa wakati watakapokuwa watu wazima. Ingawa naangalia, maana sasa na mtu akishakuwa hela iko benki, ndio hiyo tena imetokea siku kuna imetoka labda gauni jipa au kuna wigi zuri. Umesema vizuri, badala ya kwenda kuchukua kununua watoto labda kendi, lakini hata na wazazi, mimi nachotaka sisemi watu wasi, of course lazima pia tupendeze, lazima tuvae vizuri, lazima tufurahi, lakini ujumbe wangu kwa Watanzania, hela yote ambayo unaitumia kwa mambo ambayo sio ya lazima, nataka tu ujiulize, kabla sijaitumia hii hela, basi angalau tenga asilimia chache kwa ajili ya mtoto wako. Na jingine ambalo nataka kulisema, ingawa tunasema watoto ni taifa la kesho, mimi sisemi watoto ni taifa la leo, na leo na kesho inaanza leo. Kesho haianzi kesho hata siku moja. Kesho inaanza leo. Maana yake tomorrow begins today. Hakuna. Yaani lazima tukubaliane, kesho yoyote inaanza leo. Na katika kama ili kuhakikisha kesho yako inaanza vizuri ni pamoja na kuweka akiba ya mtoto wako, lakini pia na vijana ambao wanatakiwa kujengewa uwezo. Na nafurahi kuona kwamba tumeanza kidogo tunaanza kuona maendeleo katika idadi ya Watanzania wanaotumia huduma za kibenki. Sina haja ya kusoma takwimu, lakini ukiangalia kwa mfano mwaka 2006 Watanzania, takwimu za Benki Kuu zilikuwa zinaonyesha kwamba 2006 Watanzania ambao walikuwa wanatumia huduma za kibenki ni asilimia 9.1, sasa hivi 2017 ni asilimia 16.7. Kwa mnaweza mkaona kuna progress, lakini bado tunatakiwa kwenda zaidi. Na ukiangalia kati ya Watanzania ambao walikuwa wanapata huduma za kifedha kutoka taasisi ndogo za huduma za fedha mwaka 2006 walikuwa ni Watanzania kama 7 katika kila Watanzania 100, Watanzania 7 ndio walikuwa wanapata huduma, lakini ni sasa hivi ni Watanzania takriban 48. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwamba mpango huu wa Wajibu Saving unatutaka sasa kutuhakikisha kwamba tunafikia idadi kubwa ya Watanzania ambao wanatumia huduma za kifedha. Na tunafahamu sisi Waswahili tunasema samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo maana usemi huu una maana kubwa sana kulingana na mkakati wa benki ya NMB ya kuanzisha kampeni maalumu ya kuelimisha vijana na watoto kutumia huduma za kibenki. Sitaki kurudia faida za kampeni hii, lakini what I can commit myself to NMB, nitakuwa ambasada wenu. Na tunapozungumzia maendeleo ya mtoto, asikudanganye mtu, hakuna maendeleo ya mtoto bila rasilimali fedha. Na amini bila elimu, na elimu basically inahusiana kwa karibu zaidi na rasilimali fedha. Kwa hiyo tutaendelea katika mkurugenzi wa maendeleo ya watoto huko hapa, Hata tunaposema masuala ya maendeleo ya mtoto, we would also like to use an integrated approach when we talk about child protection and the development in Tanzania. Isiwe tu ni because you know there are too many issues, for example, gender-based violence, issues of violence against children. Kwa hiyo we will take it, we will address it from an integrated perspective. Na mwisho wa siku, kama serikali ya awamu ya tano, tunachokitaka ni kuwa na taifa lenye watu wema, wenye maadili, lakini wenye afya njema. Kwa hiyo ni matumaini yangu sasa na mimi nina ombi langu NMB, while we are talking about financial capability, you call it financial capability go, yeah. Sasa mimi ninachotaka kusema tunapozungumzia financial capability, uwezo wa kifedha unaendana moja kwa moja pia na uwepo wa hali njema ya afya. Bila afya hakuna uwezo wa kifedha. Yaani ukisha kuwa na afya, afya ndio mtaji. Afya ndio mtaji. Unaweza ukawa na fedha lakini bila afya huna mtaji. Kwa hiyo ombi langu kwako NMB Chief Executive Officer, nina mission yangu na mimi. Tunazungumzia si ndio, unajua tunatumiana hapo hapo. Mimi nataka nina vision kwa mujibu wa sera ya afya, wananchi wanatakiwa kuchangia huduma za afya. Na changamoto kubwa ambao Watanzania wanapata ni kwamba wengi wanalipa huduma za afya cash. Na ukienda kumuona daktari, mtu ambaye anaenda kumuona daktari kwa gharama ya chini anaweza akatumia milioni 10,000, 15,000. Lakini kuna kitu tunakiita Toto Afya Card. 50,400 matibabu ya mtoto. Ninaposema mtoto, mtu yoyote mwenye umri wa chini ya miaka 18 mwaka mzima, mpaka Muhimbili, mpaka Moi, mpaka JKCI, Bugando, Regency, TMJ, popote 50,400. Kwa mfano juzi nilikuwa Muhimbili pale, mama ananifuata, waziri, nimeambiwa nilipe 300,000 ya mtoto afanyiwe upasuaji. Sasa mtu mnaweza akaiona 50,400 ni hela kubwa, lakini ni hela ndogo sana kwa ajili ya matibabu ya mtoto. Watoto wanaumwa kila siku. Kwa hiyo nilikuwa natafuta my request to NMB. Let us sit together with our National Health Insurance Company in order to link up the Wajibu initiative with my mission to achieve universal health coverage, especially for young people in Tanzania.
Absolutely.
Kwa sababu nataka kwamba sisi tutahamasisha wazazi waweke, na wazazi wengi wameniambia, waziri, sisi tunataka kuchangia 50,400 kwa ajili ya bima ya afya ya mtoto, lakini ukiniambia nitoe mara moja siwezi. Kwa hiyo niekee utaratibu, leo na 5,000 natoa, kesho 10,000, alafu ikishafika 50,400 unanipa kadi yangu ya bima. Kwa hiyo nitaomba sana na nimewaambia NHIF 60 days waweke utaratibu wa Watanzania kuanza kulipa kidogo kidogo. Na nimepiga mahesabu, nikiingiza tu watoto milioni 10 nina bilioni 500. Simuombi rais fedha za dawa hata siku moja. Lakini pia unakuwa mzazi au mlezi umejihakikishia mtoto wako uhakika wa matibabu kabla ya kuugua, kwa sababu watu wengi they don't have access to medical services because of financial hardship. Sasa financial hardship, watu wana hela, lakini ndio hiyo kupanga ni kuchagua. Watu wanaenda kujiweka huko. What is 50,400? Kwa this is my humble request. Let us link the two products, Toto Afya Card na Wajibu account. Kwa sababu kama mwisho wa siku tutakuwa tu tunaenda pale pale. Na mimi naamini kwa sababu NMB ni benki ambayo serikali ina hisa, kwa hiyo ni ubia huu tunaweza kufanya. Ningetaka kufanya na benki, sio kufanya na benki nyingine. Kwa hiyo nataka kufanya na NMB kwa sababu nyinyi mna matawi, lakini pia mko sehemu nyingi na mna mawakala. Kwa hiyo kama tukiwaambia, I don't know, yani kwamba nenda pale kafungue Wajibu, but you, I think nani mkurugenzi, I think it is possible kwamba mtu si anaweka ile hela yake, alafu baadaye imefika 50,400 anakatiwa kadi ya bima, si ndio? Lakini alafu mnamuencourage aendelee kuweka, alafu mwakani unakuta automatic ana assurance ya matibabu ya mtoto kidogo kidogo. Na ndio hiyo kwamba I'll be promoting Wajibika Wajibu program, lakini also I would also like you to help me to achieve my mission of ensuring all Tanzanians have access to medical services of Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru sana na wanachuo, nitoe wito kwa wanachuo hasa vijana na chipukizi nao wazazi wenzangu kwanza kuwafungulia akaunti, lakini na hivyo wanaruhusiwa kuja bila mzazi kama teenager, maybe 15 years you can come without having. You have to come with the parents, yeah. Yeah. Kwa hiyo nitoe wito mwisho wa siku kwa ni wazazi na walezi pia ambao tuna watoto hawa ma teenagers pia tuwafungulie hiyo akaunti kama nilivyosema. Maybe nikirudi Dodoma the other week kabla ya Christmas nitakuja kati ya tarehe 19 mpaka 21 nitatafuta siku. Kwa hiyo na mimi nitakuja kuwafungulia wanangu, mmoja nitamfungulia mtoto account, mwingine nitamfungulia chipukizi account. Na wito kwa Watanzania wenzangu, tuwapende watoto wetu. Mtoto, kumpenda mtoto sio kumnunulia vitu vya thamani, sio kumpa ice cream kila siku. Kumpenda mtoto ni kumfungulia NMB mtoto account. Hilo ndio jambo la maana. Na baada ya kusema hayo, narudia tena kuwashukuru NMB kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli za kuboresha na kuendeleza maisha ya Watanzania na hasa kwa ajili ya hili jambo ambalo mnalifanya la kujenga uelewa wa masuala ya kibenki ambao utachangia kuinua vipato vya Watanzania. Watoto wangu, mnayo nani hii mtoto account? Mmepata? Kwa hiyo mkifika mkamwambie baba na mama, mwambie nataka nini? Mtoto account ndio? Si mmeniambia wenyewe pale, mmesema ndio, mmetumia neno gani pale? Mmesema maisha bila akiba tutaishia gizani. Nilikuwa najaribu kuangalia nani yenu nzuri kweli, inaitwaje ile? Ngonjera yenu nzuri kweli. Mmesema maisha bila akiba tutaishia gizani. Akiba ni msingi imara wa maisha. Sawa eh? Haya, basi niwatakie masomo mema, lakini msome kwa bidii. Si ndio? Ehe, unataka kuwa nani wewe? Wow, unataka kuwa daktari eh? Sasa ili uwe daktari pia lazima mama akuwekee. Sawa? Haya, na mwingine? Unataka kuwa nani? Engineer. Wow. Haya, lakini nimeona walimu watoto wa kike wengi. Unajua tunazungumzia 50-50. Nimemwona wa kiume mmoja tu. Kivipi tena? Haya, basi niwapongeze tena na mimi sasa niseme niko tayari kuzindua rasmi kampeni hii ya elimu ya fedha kwa watoto, wazazi na vijana. Na Mwenyezi Mungu awabariki. You are doing a very good job, especially in promoting financial accountability.
Asante.
We had a discussion, you remember, about also maternity insurance.
Yeah.
Is it maternity health insurance? Yeah, maternity health yeah.
Micro insurance, but yeah.
So, yeah, it's micro insurance. So we still have too much work to do together. Asanteni sana NMB na Mungu awabariki, na mimi ni mwana NMB. Yeah.
Asante sana.
Asante sana, thank you. Okay, tunazinduaje?
Asante. Okay, asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Ummy.
Asante. Asante. Yupo shuleni. Yeah. Sikupata taarifa. Okay. Imeandikwa wajibu au ni si wajibu service.
Yes, yes.
Okay. Ah, okay. Sawa. Asanteni sana.
You can shake hands.
Okay.
Okay.
Thank you. Okay. Sawa. Sasa mimi nitarudisha, mimi nakaa Mikocheni, kwa nitazirudishia wapi?
Msasani branch. Au kama sisi tutakufuata huko sawa.
Na wenyewe.